Happy Sunday ya tarehe 27 mwezi ni wa Julai mwaka ni 2025. Tafadhali mzidi kuniombea ili niweze kupata matibabu. Tafadhali kuchanga mliweza kunichangia, naendelea kupata matibabu, lakini bado napitia uchungu. Naendelea kupata matibabu, ndio sijakataa, lakini maombi yenu unajua ni muhimu sana. Maombi ni kitu cha maana. So kipindi ambapo mnaomba na kipindi ambapo mnalala, msije mkanisahau. Kuna kitu ambacho inasemekana kwamba mmoja wa viongozi ndani ya mrengo wa upinzani, mwanasiasa fulani tajiri, ameweza kukataa kwamba hataweza kumdhamini, hataweza kumpiga jeki kwenye siasa za kutafuta kiti cha urais mwaka 2027 endapo hataweza kutumia chama chake. In short, mwanasiasa huyu ameweza kuambiwa kwamba kama unataka kugombea kiti cha urais utatumia chama changu. Usipotumia chama changu hakuna endorsement, hakuna pesa ambazo nitakupea ili uweze kupigia kampeni. Je, huyo ni nani? Kwenye gazeti la The Star kila weekend kuna kitu ambacho kinaitwa Talk of the Town, na nimeweza kurarua hicho kitu kutoka kwa gazeti la The Star siku ya Jumapili, na ndicho hicho nimeweza kutundika hapo. Tunataka kuweza kung'amua na kuchambua kwa undani zaidi, tujue ni mwanasiasa mgani huyu ambaye ameweza kuambiwa kwamba usipotumia chama changu sitaweza kukupiga jeki kihela uweze kupigia kampeni. Jinsi ambavyo unaona hapo, gazeti hili likasema kwamba opposition leader at a crossroads. Ikale kwanza kwenye mrengo wa upinzani ambao umeweza kuundwa na Rigathi Gachagua, ambao umeweza kuletwa pamoja na Rigathi Gachagua. Tuko na viongozi akina nani na akina nani, kwa sababu kuna wale ambao wangetaka kujua. Number one, tuko na Rigathi Gachagua kama kiongozi wao, tuko na Fred Okengo Matiang'i, tuko na mtu ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka, tuko na Eugene Wamalwa, na tuko na Martha Karua, na tuko na mtu ambaye anaitwa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, yuko pale ndani. Kipindi kimoja niliweza kumuona Jimmy Wanjigi, na nimeweza kuona kuna somebody Saitoti anawakilisha chama cha Jubilee kwenye mrengo wa upinzani. Hao ndio viongozi wa mrengo wa upinzani. Mmoja wao ameweza kuambiwa kwamba usipotumia chama changu hakuna jeki ambao nitakupiga kwenye kampeni zako. Jinsi ambavyo unaona hapo, ikasemekana kwamba opposition leader at a crossroads. Kwa undani wakasema one of the leaders in the united opposition is a man under siege as he ponders about the party ticket to use in the 2027 presidential race. On one hand, the man is being held captive by MPs from his community who insist that he must use regional party with ethnic support, while on the other hand, his main sponsor prefers a different political outfit. The main backer has apparently made it categorically that he will not bankroll the aspirant if he uses his party and not any other outfit. However, politicians from his community maintain that he will lose votes and fail to consolidate the region if he chooses a different vehicle. Kwa Kiswahili wacha niweze kukueleza hivi. I think sasa hivi mmeanza kupata hint. Ni mwanasiasa mgani huyo? Mimi tayari nishajua, nitawaeleza. Tunaambiwa kwamba mwanaume mmoja ama kiongozi mmoja ndani ya muungano wa upinzani ni mwanaume ambaye yuko kwenye matatizo sasa hivi, ama ni kiongozi ambaye yuko kwenye matatizo sasa hivi, kipindi ambapo anatafuta kipindi ambapo yuko kwenye harakati za kutafuta atakuja kutumia tiketi gani kugombea kiti cha urais mwaka 2027. Tunaelezwa kwamba katika mkono ama mkono mmoja ama kwenye mkono mmoja mwanasiasa huyu ameweza kufungwa ama anasomewa na wabunge kutoka eneo lake mahala ambapo anatoka, ambao wanamtaka kwamba aweze kutumia chama cha kabila yake ambayo itaweza kumpea kura nyingi sana. Kwa upande mwingine, tunaelezwa kwamba yule ambaye ni main sponsor wake anataka aweze kutumia chama kitofauti. Mtu huyu ambaye yuko na pesa nyingi, inasemekana kwamba ameweza kuapa kwamba hataweza kumpiga jeki kwenye siasa za mwaka 2027 mwanasiasa huyu kutoka upinzani iwapo atatumia chama chake kutoka kabila yake na hataweza kutumia chama kingine katika uchaguzi huo. Hata hivyo, wanasiasa kutoka kwa kabila yake huyu mwanasiasa ambaye yuko kwenye matatizo wanashikilia kwamba huyu mwanasiasa kutoka upinzani atapoteza kura na kuweza kuanguka kura, atapoteza kura kutoka eneo lake na kuweza kuanguka kura, na hivyo basi hataweza kuwaambia watu wa eneo lake waweze kupigia watu wake kura peke yake iwapo atatumia chama tofauti. Ladies and gentlemen, sitaki tuendelee kupoteza wakati hapa. Tayari mshajua kwamba mtu ambaye tunazungumzia ni Daktari Fred Matiang'i. Simbo. Mtu ambaye tunazungumzia hapa ni Daktari Fred Matiang'i. Nani ajui? Daktari Fred Matiang'i, wanasiasa kutoka eneo lake mahala ambapo anatoka Kisii, wanamwambia kama unataka uweze kupata sapoti kutoka eneo la Gusii, tumia chama cha UPA chake Fred Matiang'i. Na Fred Matiang'i amesema kwamba atakuja kutangaza chama ambacho atagombea nacho Disemba mwaka huu au mwaka ujao Januari hapo. Bado anazidi kufanya kitu ambacho kinaitwa consultation. Lakini Uhuru Kenyatta ambaye ni main sponsor ameweza kushikilia kwamba endapo Fred Matiang'i ataacha kutumia chama cha Jubilee na badala yake atumie chama cha UPA, hataweza kumpea pesa za kupiga kampeni. Makosa. Hataweza kumpea uthamini wa kupiga kampeni. Lakini akaweza kumweleza kwamba endapo utatumia chama cha Jubilee kuweza kugombea chama ama kuweza kugombea kiti cha urais, nitakuendorse na niweze kukupigia kampeni na nikupee pesa za kampeni kugombea kiti cha urais. So Matiang'i yuko kwenye njia panda. Akitumia chama cha UPA kutoka Kisii, of course atapata kura kutoka Kisii, na wabunge ambao watatoka Kisii watatoka kwa chama cha UPA. Lakini sasa upande mwingine Uhuru anasema kwamba tumia chama changu kama unataka msaada wangu, kama hautaki msaada wangu tumia chama tofauti. Sasa Matiang'i ameweza kushindwa, ataamua vipi? Upande mwingine Rigathi Gachagua anamwambia kwamba achana na chama cha Jubilee, tumia chama chako kwenye muungano wetu. Matiang'i ameweza kushindwa cha kufanya. Nielewe wapenzi watazamaji, siasa za mwaka 2027 zitakuwa tamu sana, kwa sababu wabunge kutoka Kisii County wanahisi kwamba Matiang'i asipotumia UPA Hataweza kupata support ya Wakisii wote. Na iwapo atapata support ya Wakisii wote kupigiwa kura yeye kama rais, kuna wale ambao watataka kuweza kugombea kiti cha MCA, kiti cha MP, kiti cha seneta na kiti cha gavana kutoka kaunti ya Kisii. Walikuwa wanataka watumie chama cha UPA ili kuweza kufungia vyama vingine nje. Kisii County na Nyamira County iwe ni UPA peke yake. Jinsi ambavyo William Ruto ameweza kufanya Rift Valley kukua UDA peke yake. Unanielewa? Hivyo ndivyo wabunge kutoka Kisii County wanataka. Sasa Matiang'i anashindwa. Nikitumia Jubilee Kisii sitaweza kuconsolidate yote. Nikitumia UPA Uhuru Kenyatta hataniweza kunipea support. Kumbuka kwamba chama cha Jubilee walianza last year kumpigia kampeni Fred Matiang'i kusema kwamba yule ambaye atakuwa anapeperusha bendera ya chama cha Jubilee kwenye uchaguzi wa mwaka 2027 atakuwa ni Daktari Fred Matiang'i na wala si mtu mwingine. Na chama cha Jubilee wanamtaka Fred Matiang'i aweze kujiondoa kutoka kwa upinzani. Makosa. What can you advise Dr. Fred Matiang'i? Mimi kitu ambacho naweza nikamshauri kitu moja peke yake. Don't hesitate to announce the party. Number one, do thorough consultation. Elewana na chama cha Jubilee na UPA ili kipindi ambapo mtatoa jibu, mtoe jibu ambalo ni moja, ambalo UPA, ambalo Jubilee itakubaliana. Isije ikawa kwamba unasema kwamba unatumia Jubilee, UPA waanze kukusomea, itakuwa ni embarrassment. Isije ikawa kwamba unasema utatumia UPA, Jubilee waanze kukusomea, itakuwa ni embarrassment kubwa sana. So Uhuru Kenyatta yeye amesema kwamba sitaweza kuchafua pesa zangu endapo utatumia UPA. Tumia chama changu cha Jubilee ili kiweze kuvuma. Na Uhuru Kenyatta anataka Matiang'i aweze kutumia chama cha Jubilee ili kuweza kufufua chama cha Jubilee Kenya mzima. Chama cha Jubilee kilikuwa kime dedi, kimekufa. Endapo Matiang'i atatumia chama cha Jubilee, kumaanisha Jubilee itarudi tena, Jubilee itavuma tena. Lakini vile vile kuna wale ambao watataka Daktari Fred Matiang'i aweze kutumia chama chake. Kwa sababu gani? Itaonekana kwamba yeye si project ya mtu, lakini akitumia chama cha Jubilee automatically itajulikana kwamba yeye ni project yake Uhuru Kenyatta ambaye hamtakii mema William Ruto. Sijui wazo lako ni lipi? Kama uko na maoni, mwaga maoni yako kwenye kitengo cha commenting section tuweze kuyasoma. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, kijana ambaye anajituma licha kwamba mimi ni mgonjwa, ili muweze kupata yale yote ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Mwenyezi Mungu awabariki, tupatane wakati mwingine.